Huduma za posta kwa mataifa yaliyoendelea ni za lazima na za uhakika, kwa kuwa mifumo na miundombinu imetayarishwa kwa namna ambayo kila mtu lazima awe na sanduku lake mwenyewe la barua. Lakini hivyo sivyo hali ilivyo kwenye mataifa masikini yakiwemo ya Afrika Mashariki, ambako sehemu kubwa ya watu wake hawana huduma hii muhimu kabisa kwa ajili ya kupokea na kutuma sio tu barua, bali pia vifurushi na nyaraka muhimu. Ukosefu wa anwani yake mwenyewe ya barua uliwahi kumnyima kijana huyu wa Kikenya nafasi ya ajira licha ya kufanya vizuri kwenye usaili na kuteuliwa kuchukua nafasi hiyo.
Vile vile kwenye muda huo nimeweza kufanikisha kutengeneza ajira kwa vijana wenzetu zaidi ya 3,000. Mwaka 2011 nilikuwa nimemaliza masters degree yangu, nikaona kwa magazeti palikuwa na nafasi za kazi serikalini. Basi kama kijana yote mimi nikachukua nafasi ile, nika-apply ile kazi. Nashukuru Mungu nikaitwa kwa interview. Tulikuwa watu 30 wa mwisho. Na nashukuru Mungu ile kazi ni kama nilipata. Kwa nini nasema ni kama nilipata? Ni kwa sababu baada ya miezi mitatu kupita bila mimi kusikia lolote kutoka kwa jamaa nilikuwa nimeenda interview, nikamwambia bibi yangu inabidi nikaangalie kama kuna barua yote ama kuna chochote kule posta. Sasa kwenda kule posta nikapata kweli, nikapata barua nilipofungua box lile, lakini bahati mbaya ni kwamba ile barua ilikuwa imekuja miezi mitatu iliyopita.
Sasa Abdulaziz Mohammed ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Taz Technologies ambayo imezindua programu iitwayo M-Post inayomwezesha mtu yeyote mwenye simu ya mkononi kumiliki pia anwani yake mwenyewe ya posta, yaani sanduku la barua.
Kirahisi ni kwamba mobile post ni ubunifu ambao tunaweza kufanya simu yako ya rununu inakuwa ndio posta yako ama inakuwa ni anwani yako. Kwa hivyo inakuwezesha wewe kama mtumiaji kuweza kupata anwani yako ya kibinafsi, na ukipata kifurushi chochote ama ukipata barua yoyote unapata SMS, halafu una uwezekano unaweza kwenda posta kuchukua ama unaletewa furushi lako pale ulipo.
Huduma hii sasa inaanza kushika kasi.
Fanya hivi
Ndani ya kipindi kifupi tangu kuanzishwa kwake, imeshapata wateja zaidi ya 30,000, huku pia ikitoa ajira kwa vijana wapatao 3,000 nchini Kenya pekee, ambako ndiko iliko chimbuko lake.
unabonyeza star 890 star 90 hash kwenye simu ya Safaricom.
Lakini inasonga mbele. Na sasa M-Post huenda ikaingia Uganda na bila shaka itafika Tanzania.
Mpaka sasa hivi tuna watu zaidi ya 36,000 Kenya tu ambao wanatumia M-Post, na tumeweza kusafirisha zaidi ya vifurushi zaidi ya 18,500.
Suluhisho la kawaida kutoka kwa watu wa kawaida ili kuyafanya maisha ya kawaida kweli yawe ya kawaida. Kutoka hatua ya awali ya kugeuza simu ya mkononi kuwa akaunti ya benki, sasa vijana nchini Kenya wameweza pia kuigeuza simu hiyo kuwa sanduku lako la barua. Hakika Afrika yasonga mbele.